TAMISEMI watoa kauli walioenguliwa kwa kutodhaminiwa na vyama warejeshwe. Ofisi ya Rais TAMISEMI imeongeza muda wa siku 2 kwa kamati ya rufani ya wilaya kupokea na kusikiliza na kutoa uamuzi wa rufaa zilizowasilishwa na vyama vya siasa na wagombea wake juu ya pingamizi za kuenguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema zoezi hilo lifanyike hadi Novemba 15 mwaka 2024 saa 12 za jioni, na kuongeza, nitaelekeza kamati za rufani za wilaya kufanya mapitio na kujiridhisha na sababu zilizopelekea wagombea kutoteuliwa ili haki iweze kutendeka kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Aidha, TAMISEMI imeelekeza wasimamizi wa uchaguzi kuwarejesha wagombea wa vyama vyote walioenguliwa kwa kutodhaminiwa na vyama vyao katika ngazi za kijiji, mitaa, licha ya vyama husika kuwasilisha barua za kuainisha ngazi ya chini ya udhamini kuwa ni kata, ikiwemo chama cha ACT Wazalendo kilichowasilisha ngazi yake ya udhamini kuwa ni ngazi ya kata. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye ofisi ya Rais TAMISEMI imeongeza muda wa siku 2 kwa kamati za rufani za wilaya kupokea na kusikiliza na kutoa uamuzi wa rufaa zilizowasilishwa na vyama vya siasa na wagombea wake juu ya pingamizi za kuenguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatimaye jeshi la polisi latoa kauli, tutawakamata waliojaribu kumkamata Deogratias Tarimo. Jeshi la polisi limesema linachunguza video iliyosambaa mtandaoni ikionyesha watu waliotaka kumkamata na kumuingiza kwenye gari mfanyabiashara Deogratias Tarimo ambaye amesharipoti tukio hilo katika kituo cha polisi Gogoni. Imeelezwa kuwa mfanyabiashara huyo alifika katika hoteli ya River Peak Kiluvya kufanya mazungumzo ya kibiashara na watu wao ambayo alikuwa akiwasiliana nao tangu Oktoba 25 mwaka 2024. Jeshi la polisi limesema litahakikisha linawakamata waliojaribu kufanya tukio hilo kulingana na ushahidi ambao umekusanywa na unaoendelea kukusanywa ili hatua za kisheria zichukuliwe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi limesema linachunguza video iliyosambaa mtandaoni ikionyesha watu wanaotaka kumkamata kumuingiza kwenye gari mfanyabiashara Deogratias Tarimo ambaye amesharipoti tukio hilo katika kituo cha polisi Gogoni. Chama cha Mapinduzi chatoa kauli, TAMISEMI ipuuze makosa madogo madogo. Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa wito kwa ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo inaratibu uchaguzi wa serikali za mitaa kutanguliza mbele ya haki ya kidemokrasia na kupuuza makosa madogo madogo yaliyojitokeza kwa wagombea wakati wa kujaza fomu za uteuzi. Akizungumza mbele ya wanahabari, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi amesema ni muhimu kukumbuka demokrasia Tanzania bado ni changa na hivyo TAMISEMI izingatie hilo, ni watu wengi wapate nafasi ya kugombea. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa wito kwa ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo inaratibu uchaguzi wa serikali za mitaa kutanguliza mbele haki ya kidemokrasia na kupuuza makosa madogo madogo yanayojitokeza kwa wagombea wakati wa kujazaji wa fomu za uteuzi. Na hatimaye Tundu Lissu atoa kauli, Chadema tunahitaji kurudi nyuma na kujipanga upya. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema, mimi napenda kuamini tunaimba wimbo mmoja. Kama hatuimbi wimbo mmoja basi tutakuwa na hali mbaya sana. Tundu Lissu amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari Novemba 12 mwaka 2024 mkoani Singida. Ni taarifa kutoka Singida. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema, mimi napenda kuamini tunaimba wimbo mmoja. Kama hatuimbi wimbo mmoja basi tutakuwa na hali ngumu sana. Tundu Lissu amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari Novemba 12 mwaka 2024 mkoani Singida. Watanzania wakamatwa na pembe za ndovu wakitafuta wateja. Imeelezwa Watanzania wawili waliokuwa wamejificha katika eneo la Majengo walikamatwa wakiwa na pembe za ndovu 11 zenye uzito wa kilo 32.92 zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye mifuko ya plastiki ndani ya mabegi matatu. Ripoti ya mkurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI imebainisha kuwa watuhumiwa walisafiri kutoka Tanzania kupitia mpaka wa Namanga hadi nchini Kenya kwa lengo la kutafuta wanunuzi. Kwa sasa watuhumiwa wanashikiliwa katika kituo cha polisi cha Mpwapwa wakisubiri kufikishwa mahakamani. Pembe za ndovu walizokamatwa nazo zimehifadhiwa kwa uangalizi maalum kwa ajili ya kutumika kama vielelezo mahakamani. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Imeelezwa Watanzania wawili waliokuwa wamejificha katika eneo la Majengo walikamatwa wakiwa na pembe za ndovu 11 zenye uzito wa kilo 32.92 zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye mifuko ya plastiki ndani ya mabegi matatu. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imesema imebaini wanawake ndio wateja na watumiaji wakubwa wa dawa za kulevya aina ya bangi itwayo skanka kwa madai inawapunguzia msongo wa mawazo. Akitoa taarifa ya operesheni ya ukamataji wa dawa hizo kiasi za kilo 687.32, Kamishna Jenerali wa DCEA Athanasius Lyimo amesema uchunguzi umeonyesha kuwa ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya. Lyimo amesema uchunguzi wetu ambao tuliufanya kwenye vijiwe, saluni na maeneo mengine imebaini watumiaji wakubwa wa skanka ni wanawake. Wengi wanasema wanashindwa kuhimili misongo ya mawazo kutokana na changamoto za mahusiano, hivyo wanakimbilia kwenye ulevi wa skanka. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imesema imebaini wanawake ndio wateja na watumiaji wakubwa wa dawa za kulevya aina ya bangi itwayo skanka kwa madai inapunguza msongo wa mawazo. Tundu Lissu atoa kauli ati ya mashtaka ya Askofu Machumu haionyeshi kosa lolote. Wakili anayemtetea Askofu Machumu Maximilian Kadutu wa kanisa la Ufunuo wa Uzima Tundu Lissu ameiomba mahakama itupilie mbali shauri la kesi ya uchochezi dhidi ya askofu huyo kwa madai kuwa halina mashiko. Kwenye shauri hilo la jinai, Askofu Kadutu maarufu kama Mwana Mapinduzi anadaiwa kutamka maneno ya uchochezi katika mkutano wa siasa uliofanyika katika kijiji cha Ibaga wilayani Makalama mkoani Singida, kitendo ambacho kimetajwa kuwa kinaweza kujenga chuki kwa wananchi dhidi ya jeshi la polisi na serikali yao. Ni taarifa kutoka Singida. Hatimaye wakili anayemtetea Askofu Machumu Maximilian Kadutu wa kanisa la Ufunuo la Uzima Tundu Lissu ameiomba mahakama itupilie mbali shauri la kesi ya uchochezi dhidi ya askofu huyo kwa madai kuwa halina mashiko. Hatimaye aliyekuwa Dedi Bunda na wenzake wasomewa mashtaka 38. Katika kesi hiyo iliyoanza kusikilizwa Novemba 11 mwaka 2024, wakili wa TAKUKURU Restuta Kesi alisema makosa hayo yalitendeka kati ya Juni na Julai mwaka 2021. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mawakili wa washtakiwa waliomba dhamana, hivyo wapo nje kwa dhamana hadi kesi hiyo itakapotajwa tena Disemba 2 mwaka 2024 kwa ajili ya kusomewa hoja za awali. Ni taarifa kutoka Bunda. Hatimaye katika kesi hiyo iliyoanza kusikilizwa Novemba 11 mwaka 2024, wakili wa TAKUKURU Restuta Kesi alisema makosa hayo yalitendeka kati ya Juni na Julai mwaka 2021. Hatimaye Peter Ulanga ateuliwa mkurugenzi mtendaji ATCL. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Mhandisi Peter Ulanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL, akichukua nafasi ya Mhandisi Ladislaus Matindi ambaye amestaafu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Aluni Mapesa kuwa mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akichukua nafasi ya Profesa Shadrack Mwakalia aliyemaliza muda wake kabla uteuzi huu. Profesa Mapesa alikuwa mwaziri mwandamizi chuo kikuu cha Mzumbe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Mhandisi Peter Ulanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL, akichukua nafasi ya Mhandisi Ladislaus Matindi ambaye amestaafu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Aluni Mapesa kuwa mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akichukua nafasi ya Profesa Shadrack Mwakalia aliyemaliza muda wake kabla uteuzi huu. Profesa Mapesa alikuwa mwadhiri mwandamizi chuo kikuu cha Mzumbe. ACT Wazalendo atoa kauli.
Na hatimaye ACT Wazalendo yatoa kauli, wagombea wetu 51,423 wameenguliwa. Chama cha ACT Wazalendo kimetoa taarifa kuwa wagombea wake 51,423 wameenguliwa katika wilaya za Temeke, Mkuranga, Kibiti, Rufiji, majimbo mengine ya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha kwa kigezo kuwa wamezaminiwa kwa ngazi ya kata. Taarifa iliyotolewa na chama hicho Novemba 11 mwaka 2024 imedai Oktoba 14 mwaka 2024 waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kupitia barua yake ilielekeza kuwa vyama vya siasa vitaamua vyenyewe ngazi ya udhamini wa wagombea, lakini wanashangaa wagombea hao kuenguliwa kwa kudhaminiwa na kata. ACT Wazalendo imetoa wito kwa waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kutoka hadharani na kuwataka wasimamizi wa uchaguzi kuwarejesha wagombea wote wa chama hicho walioenguliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha ACT Wazalendo kimetoa taarifa kuwa wagombea wake 51,423 wameenguliwa katika wilaya za Temeke, Mkuranga, Kibiti, Rufiji na majimbo mengine ya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha kwa kigezo cha kudhaminiwa na ngazi ya kata. Donald Trump amteua Elon Musk kusimamia ufanisi wa serikali. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amemteua mfanyabiashara bilionea Elon Musk kusimamia idara mpya kuhakiki ufanisi katika utendaji wa serikali, ambapo jukumu hilo atasaidiana na mteule mwingine Vivek Ramaswamy, mtaalamu wa masuala ya bioteknolojia. Taarifa iliyotolewa na Donald Trump inasema baadhi ya majukumu ya idara hiyo yatakuwa ni kuondoa urasimu, kupunguza masuala ya udhibiti, kuunda upya idara ya serikali, kitu ambacho Elon Musk ameahidi kuwa kitasababisha msisimko kwenye mfumo na yeyote ambaye hana msaada na serikali atatambulika mara moja. Donald Trump ameongeza kuwa uteuzi huo utaishia Julai 4 mwaka 2026, ukitarajiwa kuondoa matumizi ya serikali yasiyo na msingi ya takriban dola trilioni 5.5 kwa mwaka, kuweka sawa uchumi na kufanya serikali iwajibike kwa watu huku ikiwa na idadi ndogo ya watendaji. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais mteule wa Marekani Donald Trump amemteua mfanyabiashara bilionea Elon Musk kusimamia idara mpya kuhakiki ufanisi katika utendaji wa serikali, ambapo jukumu hilo atasaidiana na mteule mwingine Vivek Ramaswamy, mtaalamu wa masuala ya bioteknolojia.